VOC Media inakupa yale yote hayo mengi yaliyojiri kwenye michezo, na leo tupo tunaangaza kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba chini ya mwalimu Steve Barker ambaye amemhitaji kijana Matlala Gatelsko Makgalwa, miongoni mwa mawinga hatari pale South Africa, yani Afrika Kusini, bondeni kwa Madiba. VOC Media ndio sehemu ya kukupa kile kilicho bora. Je, Makgalwa ni nani? Na je, ametokea wapi? Na kwa nini Simba wanamhitaji? Tuanzie hapa. Makgalwa ni nani? Makgalwa ni miongoni mwa wachezaji ambao amezaliwa Januari 3 mnamo mwaka 1997, umri wa miaka 29 mpaka sasa, akiwa ni mchezaji ambaye msimu huu alikuwa anawatumikia Sekhukhune United. Je, ameipa nini Sekhukhune United? Ni kwamba tu Makgalwa, Matlala Katelsko Makgalwa amecheza mechi 66 akiwatumikia Sekhukhune United, lakini kwenye mechi 66 alizozicheza amefanikiwa kufunga mabao 6 na ametoa pasi za usaidizi za magoli pasi 20, kwa maana amehusika kwenye mabao 26 katika mechi 66 za klabu yake ya Sekhukhune United. Historia yake iko vipi? Ni kwamba tu huyu mchezaji alishawahi kucheza baadhi ya vilabu vikubwa pale Afrika Kusini. Alishawahi kucheza Mamelodi Sundowns kwa kiwango bora, akacheza Maritzburg City ambayo hii aliwahi kucheza beki wakati wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, Rushine De Reuck pamoja na mwalimu Fadlu Davids, mwalimu ambaye tayari ameachana na Raja Athletic Casablanca, ila mwalimu wa zamani wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa unaona uhusiano baina ya Afrika Kusini na Simba kwa siku za hivi karibuni kwa baadhi ya kuwapata baadhi ya nyota. Hiyo ilikuwa ni Maritzburg City. Sasa timu nyingine ilikuwa ni Swallows FC pamoja na TS Galaxy ambayo hii iliwahi kucheza na Yanga siku za hivi karibuni, Yanga ambao walienda kushiriki michuano ya Toyota Cup pale Afrika Kusini, michezo ambayo Yanga walipata nafasi ya kucheza na baadhi ya klabu kutoka Ujerumani. Sasa tunamwangalia Matlala Galetsko Makgalwa. Huyu bana ni hatari mpya mjini. Kama Simba wana Anse Oura, wana Elie Mpanzu na wana kijana Lebase Gueye, wanamuongeza Makgalwa Galetsko Makgalwa ni hatari kwa sababu ni miongoni mwa wawinga ambao wanajua sana. Na acha tu nikupashe habari kitu ambacho ulikuwa ukijui, yani jinsi ambavyo anacheza Matlala Galetsko Makgalwa huwa anacheza kama alivyokuwa anacheza kijana Luis Jose Miquissone. Hata urefu wake ana urefu wa 1.70 mita, yani urefu ambao kiuhalisia ukiuangalia sio tofauti sana na Luis Jose Miquissone. Lakini pia alishawahi kulitumikia taifa la Afrika Kusini kwenye baadhi ya mechi na aliwahi kujumuishwa kwenye kikosi cha Afrika Kusini cha chini ya umri wa miaka 20 na alifanya kazi kubwa sana. Na alishawahi kucheza pia kwenye michuano ya AFCON chini ya umri wa miaka 23 kwenye kikosi cha Afrika Kusini na ameshawahi kushiriki pia kwenye Olympic Game ambazo Afrika Kusini waliwahi kushiriki. Sasa huyu ni mchezaji ambaye tayari tunaona ameshawahi kupita kwenye misingi bora ya soka. Simba atanufaika naye vipi? Mwalimu Steve Barker ndiye anayemhitaji. Lakini ikumbukwe mwalimu wa Yanga Manqoba Mngqithi naye alikuwa anahitaji saini yake kwa sababu alishawahi kufanya naye kazi kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns. Lakini mwalimu Steve Barker alikuwepo miongoni mwa walimu ambao wamekaa kwa muda mrefu pale South Africa. Kwa hiyo anamfahamu vizuri Matlala Galetsko Makgalwa. Ngoja tuone nani atainasa saini yake, ila Simba wana asilimia 95 mpaka sasa, kasoro asilimia 5 tu za kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Siku yoyote kuanzia sasa, sio ajabu tukamwona Matlala Galetsko Makgalwa akasajiliwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Paul Tembo ndo jina langu.